Hapo tunadaiwa na TRA mapato ya mwaka mzima. Ushuru wa 300 hatutaweza. Kama ikikupendeza, tunaomba kamwambie mkurugenzi, huu ushuru wa gunia 300 hatutaweza, atembelee basi kila turubai angalipa. Lakini alichotujibu kwamba mimi nimeagizwa, nimetumwa, huu ujumbe wenu na ufikisha kwa baba mwenye nyumba. Sasa kabla baba mwenye nyumba hajafika, kaleta mtu wa kukata ushuru. Sasa jana ndo tunakatiwa ushuru, tunashangaa kwamba mbona hawajatuletea majibu kwamba tayari tumeshakaa tumepanga kwamba hii 300 lipeni au la msilipe au utaratibu upoje. Kwa kweli baba, huu ushuru unatuumiza sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie.
Huu ushuru unakuumiza au utakuumiza ukianza kukatwa?
Tumeshakata tangu jana, yani unaendelea kutuumiza.
Ndio.
Mkurugenzi.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli na huu ni utaratibu wa masoko yote. Hili hapa ni soko. Kama mnavyoona mnanunua mahindi kutoka Momba mkiyapeleka Tunduma, Momba huku mnakatia ushuru, lakini mkiyapeleka Tunduma mkiingiza kwenye soko pale kuna ushuru wa soko. Kwa hiyo utaratibu huo ndio utaratibu ambao upo hapa, kwamba tumeona hapa kuna huduma pia zinatakiwa ziendelee. Tuna vibarua, tuna walinzi wanatakiwa kulipwa. Kwa hiyo tumeweka huo utaratibu ili angalau hili eneo lijiendeshe, na hili eneo pia tunajiendesha kibiashara. Mmeona hayo magodauni makubwa hayo. Serikali imetupa fedha nyingi kwa ajili ya kufanya investment ili tuweze kuhudumia hii wilaya. Sasa na sisi tumeweka hiyo bei kiwango cha shilingi 300. Baada ya ile timu kuja na mkazungumza nao, tumekubaliana.
Hapana.
Kwa sababu kabla hatujakubaliana, yani kabla hatujaanza huo ushuru, mimi niliwaambia waje mkae.
Hawakuja tena. Tulivyowaambia
Kwa mara ya kwanza si mlikaa, lakini
Tulikaa tena wachache.
mara ya pili hawakuja.
Hawakuja tena.
Ehe.
Walisema atakuja mkurugenzi mwenyewe.
Haya, nyinyi mnataka gunia shilingi ngapi? Lakini lazima tutoze ushuru.
Naitwa Hashim Waziri. Naam. Ni jina tu kiongozi. Ni mkulima wa mahindi hapo nani kijiji cha Kisoka. Sasa nilikuwa naomba ni atuelimishe vizuri mheshimiwa hapa. Maana katika maelezo yako umeeleza kwamba kuna huduma za wafanyakazi pamoja na walinzi. Hao vibarua unaosema hizo huduma ni vibarua wapi? Kwa sababu hapa choo hakijafunguliwa, hakifanyi kazi, na hao vibarua unaowasema wako hapa kazi yao ni nini na wanalipwa vipi? Ndio hilo nilikuwa.
Hayo maboresho hapa tuna vyoo matundu 8.
Nimesema yupo hapa. Mimi niwaombe.
Sawa mkuu.
Tunamwacha hapa mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa pamoja na kamati ya fedha. Si mnamuona kamati ya fedha? Hebu pita mbele wa kuone.
Ndio.
Ipo mkuu. Umeona kamati ya fedha hii? Umeiona? Tumewahi. Tena hii ndio yenye mchele mtamu kuliko yote. Uongo?
Sawa.
Hii ni kamati ya fedha. Sasa naiacha hii kamati ya fedha pamoja na wajumbe wote hapa. Mzungumze na wasiondoke mpaka mkubaliane, sawa?
Sawa.
Na mkuu wa wilaya yuko hapa anawaangalia, atahakikisha anasimamia kila hatua. Yale ambayo yanahitaji kuzungumzwa kuhusu hapa, yale ambayo yanahitaji mkuu wa mkoa sasa ayasikie.
Sawa sawa.
Ndio nataka ehe.
Tulikaa hapo chini na walivyoeleza namna ambavyo wataanza huo utaratibu, tukawaambia kwa kweli hii hapana, itatuongezea gharama kwenye kilimo. Tunaomba hapana, hii ushuru wa 300 hapana, tunaomba. Akasema atakuja mkurugenzi kabla, lakini kabla mkurugenzi hajaja wameshaanza kufanya nini? Utekelezaji. Sasa ndio hicho kinatushangaza. Mbili, hapa choo hamna, hazipo kabisa. Sijui labda wenzangu, labda mniambie watu wanaenda wapi? Vichakani huko. Sasa mkituambia hili ni soko, sijajua soko hilo linakuwa lina namna gani. Hakuna huduma hapa, maji hamna, choo hamna, watu wanajisaidia vichakani. Sasa unapokuja kutoza hiyo alafu huduma zingine hazipo, kwa kweli inakuwa haijakaa sawa, haiko sawa. Niongee jambo lingine ambalo ni la binafsi.
Subiri na mimi nifike tuzungumze. Mimi mkuu, naomba uniachie hili kwa sababu na mimi leo nimekuja na kamati ya fedha, Mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wapo hapa. Tukae tujadiliane nao ili tukubaliane, lakini siku ya mwisho tutakubaliana kwenye kiwango cha ushuru ambacho nyinyi mnadhani kinaweza kikawasaidia kuendesha shughuli zenu, na sisi hapa tupate angalau kuendesha hili soko.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikuombe hilo, lakini lile la mwisho ambalo kasema ndugu yangu hapa la binafsi, ni kweli alinipigia simu, alikamatwa kwenye geti letu la Mzumila, alitakiwa alipie kibali cha usafirishaji, cha ununuzi,
Sio cha usafirishaji, cha ukulima.
cha ukulima.
Cha ukulima, yani niwe na barua kwamba mimi ni mkulima.
Aha. Sasa sisi utaratibu wetu tumesema hivi, wale wafanyabiashara wote wanaokuja kununua huku wawe na kibali cha ununuzi, atambulike yeye ni mfanyabiashara. Lakini wakulima wote hatuwatozi hicho kibali. Mkulima anayetoa mahindi nje ya wilaya anatakiwa alipie ushuru kwenye mageti, awe tu na utambulisho wa eza mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata kwamba huyu mkulima tunamtambua amelima kata fulani au kitongoji fulani, anaweka kadhaa, kwa hiyo anasafirisha mahindi yake. Hatutozi hicho. Na umenipigia babangu, nilikwambia hivi, wala usigombane nao, wasiliana na mtendaji akupe hicho kibali, utapita hapo usilipe chochote. Utaratibu ndio huo tu tunaotumia, hakuna utaratibu mwingine kaka.
Wafanyabiashara tulikaa nao zaidi ya wafanyabiashara 100 na kitu, tulikaa nao pale halmashauri, tukawaeleza na wao wakaeleza shida zao zile walizokuwa wanaona wazieleze. Kwa mfano, mojawapo ya shida yao walizungumzia juu ya vifungashio, kwamba hatuhitaji vile vifungashio vya ujazo wa debe 10, debe 8, tunahitaji angalau iwe ni ile ya debe 7, tuwasaidie kusimamia. Tukamwambia hamna shida, lakini na sisi tunahitaji sasa tuhame kwenye 50 kibali kwa msimu iwe ni shilingi 100,000. Kwa ujumla wafanyabiashara waliomba, na hiyo shilingi 5,000 wanayoisema ndiyo ambayo tulikuwa tumeplani kwamba kwa siku wachangie shilingi 5,000. Baadaye tulivyokuwa tumeongea nao, na wao ni mashuhuda waliofika, wakasema mkitutoza shilingi 5,000 kila siku tutakuwa tumeingia gharama kubwa. Nikamwambia hamna shida, kama hivyo ndivyo basi tukate nusu kwenye ile 50 ile ambayo tulitaka kuongeza ili tuweke 75 badala ya 100,000. Tukakubaliana, na baada ya makubaliano hayo nadhani jambo hilo liliendelea hivyo. Sasa kama kuna hii shilingi 5,000 inayozungumzika hapa, itakuwa inazungumzika hapa katika sura ya mazingira yaliyoko hapa na namna ya uwekezaji ambao pia serikali imewekeza fedha zake kwa ajili ya huduma ya wananchi. Kwa sababu leo hii huduma hii inatokea hapa tunayoiona hapa ya kukusanya haya mazao, NFRA wanachukua kwa ajili ya akiba ya kesho. Ikitokea janga la njaa, ina maana watu tuweze kupata nini? Chakula. Ni kwa sababu tumeweka, lakini tusingeweka hivi, isingeweka hivi serikali, hawa wote nadhani hatungekuwepo hapa, tungekuwa maeneo mengine. Sasa cha msingi zaidi, kwa sababu ili amelizungumza hapa na wewe hukuja mkuu kwa kazi hiyo, lakini sisi kama viongozi wa halmashauri leo tumepanga ratiba ya kuwepo hapa. Ni vizuri niombe, tutazungumza nao waseme hayo wanayoyaona, tujadili, alafu kisha tutakubaliana kwa pamoja kwamba ni kipi ambacho tutakwenda nacho. Kwa hiyo wasipate shaka la namna yoyote, na hata kama angeweza kuwa amepiga hiyo simu anasema anapiga nyingi nyingi, mkurugenzi wangu hana shida hiyo, kwamba akimueleza hawezi kuelewa, hawezi kupokea. Tumekuwa tunapigiwa simu na wengi, tena hasa hawa wasafirishaji. Ikikamatwa anajieleza, anajitetea, tunamwacha anaondoka, tunamwambia usirudie tena. Tulisema hivi, na wasikilize vizuri, tuliagiza kwenye vijiji vyote kwamba ili kusiwe na shida, basi kuwe na eneo moja ambalo kijiji kiwe kimeteua kama soko dogo, watu wote wanaouza wauzie pale, watu wote wanaonunua wanunulie pale. Hata hao wasafirishaji badala ya kuhangaika kwenda mtaa ule na mtaa ule, wakachukulia eneo moja. Na tukifanya hivyo, tulikuwa tumekwenda kwa ajili ya kurahisisha kwa wakulima kwamba watapata ushindani wa ile bidhaa yao, namna ya kutoka. Unaona? Kwa katika mazingira hayo tunachoweza tukakizungumza haikuweza kuwezekana, na tukasema kabla hujapakia mzigo wako, ulipe kwanza ushuru. Ukishalipa, kwa sababu unajua idadi yako ulionayo, tulipe, pakia. Ukisha kumepakia, sisi hatuna shida na wewe. Tukikutana na wewe tunakuuliza risiti iko wapi, unatuonyesha, mambo yameisha. Lakini asilimia kubwa wamekuwa hawafanyi hayo. Sasa niombe, tupo tumekuja Na wao bahati nzuri tumewakuta. Tutazungumza, tupo kwa ajili ya hilo hilo. Tutazungumza na mrejesho mkuu tutakupatia.
Sawa. Sawa. Walipe hata kwa kuchangia kidogo ile huduma, maji yawepo muda wote, pawe pasafi. Na mimi nitakuwa nakuja kwa muda wangu. Nilikuja wiki iliyopita na nitakuwa nakuja mara nyingi kuja kuona mambo yanavyoenda. Hili la ushuru, mkuu wa wilaya, wewe ndio kamanda mkuu wa wilaya hii, wewe ndio mkuu wa shughuli za serikali, wala sina mashaka.
Nani hajamaliza kwanza, akimaliza tunapiga makofi.
Simamia, zungumza wa mazungumzo haya ili tupate suluhisho sahihi. Ili la magari pia la vibali, kama kuna kibali cha usafirishaji cha 75,000 alafu kuna 5,000 5,000, basi kuwepo na maelezo ambayo yanatoa picha mtu aelewe kwamba kwa nini mmeweka hivyo vitu vyote viwili pamoja. Sisi tunataka mapato ili tuwahudumie vizuri, lakini na ninyi mnatakiwa mridhike ili tupeane kwa uhuru, si ndio?
Sawa.
Bila manunguniko wala vinyongo. Ingawa kutoa huwa inakuwa shida. Uongo kweli?
Ni sahihi, sahihi.
Si ndio?
Sahihi.
Kwa hiyo yote hayo mimi ningeomba sana tuwe wavumilivu, tuwasikilize. Yupo mwenyekiti hapa wa halmashauri, yupo mkurugenzi, lakini mwenye wilaya yake huyu hapa. Njoo hapa ongea nao bwana. Wape uhakika.
Kakozi oye! Kama alivyosema ndugu mkuu wa mkoa, mimi nikuhakikishie kama ulivyosema, mimi nitasimamia mazungumzo yote kati ya wananchi na halmashauri ya wilaya ya Momba na kuhakikisha zile kero zao zimeondolewa, hasa kwa hilo swala la ushuru. Tutabagaini nadhani tuangalie ile reasonable price na tuone katika kile wanachochangia halmashauri inawekeza nini katika hili soko ambayo itakuwa ni return, itarudi tena kwa wananchi kama huduma. Kwa hiyo mtatuambia ni vitu gani ambavyo vinakosekana, kama mzee alivyosema hapa, alikataa ili kwamba hili sio soko, kwamba vitu gani vinakosekanika ili soko hili likamilike kama masoko mengine, ili sasa hawa nao wawekeze ili nyie mpate huduma. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nikuondoe shaka kabisa, mimi nitasimamia hayo na tutaondoa kero hizo. Na mimi hapa nimeshakuja zaidi ya mara mbili, hayo hawajawahi kuyasema. Tulikuwa tuna solve tatizo la mifuko, ni shahidi kabisa.
Hatukuambiwa wengine kwamba mnakuja kwako.
Suluhu ya masuala yenu yote ambayo kero zenu zote ambazo mnazo, kwa sababu nia ya serikali ni kuwahudumia na tunapenda muuze mahindi yenu mrudi nyumbani. Hatupendi muendelee kukaa hapa kwa muda wote huu ili mkafanye malipo. Sasa hilo la malipo NFRA wapo.
Na hilo nalichukua mimi. Ninapozungumfuatilia mifuko nitafuatilia na hilo la malipo pamoja. Sawa eh? Si sawa? Kuna mwenye manunguniko, kuna mwenye hofu. Navyotuona hivi mnaona sisi wababaishaji.
Huyu hapa mwenye hofu huyo.
Kuna mashaka. Hofu yako
Sisi baada ya kukamilika haya magodauni tuliomba wakulima kwa ajili ya kuhifadhia mazao yetu. Tuliambiwa tuandike barua iende kwa mkurugenzi kama wakulima, na ile barua tuliandika tukaipeleka pale na tukapewa godauni kwa ajili ya wakulima kuhifadhia mazao. Cha kushangaza mwaka huu magodauni yote wamekodisha. Sisi wakulima hatuna hata pa kuweka. Mahindi tunauza kwa lazima kwa sababu hatuna pa kuweka. Sasa tulikuwa tunamuomba mkurugenzi kwamba lile ombi letu limefikia wapi na hiki ni kwa nini, au kuna tatizo gani lililopo nyuma yake, kwa nini tushindwe kupata godown. Kwa hiyo tunaomba kama sisi wakulima hatupaswi kupewa godown, tuambiwe ili tujipange, na kama tunapaswa kupewa godown tupewe na tuambiwe godown lipo kwa ajili ya nyie wakulima. Na kwa sababu tulikuwa tunalipa gunia 1000 kwa kila mtu anayeweka mfuko. Kwa hiyo sasa imefika mahara sasa tunauza hapa, ukiniambia mahindi yako uliyolima yako wapi? Sina, nimeuza hata kwa walanguzi kwa sababu pa kuweka sina. Mzee Karonge amebeba hayo magunia yote zaidi ya 4000 kwa sababu pa kuweka hamna. Mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa tumeweka wote, tulikuwa tumeweka mule. Na tulikuwa tunauza mwezi wa pili kituo hiki kimenunua mahindi, yalikuwa ya kwetu ambayo tulihifadhi humu. Wanakuja kununua kwa sababu walijua pale pana nini?
Pana mahindi.
Leo hii hakuna mtu aliyeweka mahindi hapa. Ukiona hapa wamefunikia, kila mtu ana hofu, yanaweza kaibiwa, yanaweza karowana hapa hapa hapo. Sasa tunaiomba sana.
Sawa. Leo pimeni, semeni hapa ni kwa ajili ya magodown. Wauzieni watu hivyo hayo maeneo.
Ndio fursa zinavyofunguliwa. Tusilale tukasubiria miujiza. Hakuna mtu atakayekuja kutuambia hapa leo kuna fursa itakuja kutoka mbinguni, yupo? Mwenyezi Mungu alishatuumba na akili, akatupa kila kitu. Sisi kazi yetu ni kutumia. Sasa tukilala tumelala. Tukiamsha vichwa vyetu ndio mambo yanavyoenda chap chap. Na mimi nikipita pita huko nikapata wadau nitawaleta waje wajenge magodauni. Sasa nyinyi mnafanya nini? Kwa sababu magodauni ni hela pia, sio bure. Kwa hiyo lazima tuwe sisi watu ambao tunaona fursa kwa mbali. Lakini halmashauri tusifunge mikono. Hii fursa ya kilimo sio ya leo, ni milele hii. Na wa mahitaji ni ya siku zote. Kwa hiyo mwenyekiti, tujibane.
Naam.
Mimi nitawafuatilia zile hela mnazosema mnazikumbushia. Lakini tukizisukuma zikija, mkuu wa wilaya usiwaachie hao mpaka wajenge angalau godown mbili, ili angalau tuongeze wigo mwaka huu. Starboy na yeye apate nini? Eneo la kuhifadhi mahindi.
Tabo.
Fursa inagombaniwa bwana Starboy.
Shapewa jina.
Akija mtu mwenye milioni 10, wewe una milioni 8, wewe unafikiri nani utampa godown lako wewe? Sasa hivi una godown
Wa milioni 10.
Anampa milioni
wa milioni 10 eh? Sasa unafikiri hao jamaa wamefanya nini? Kwa hiyo ndio maana ya fursa. Fursa ni akili, utafuta namna ya kuitumia, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni washauri, jengeni godown, lakini nyinyi msiwe nyuma. Chapu chapu tafuteni eneo, semeni hapa tunataka yakae pia magodown. Liwe eneo karibu na hapa, litengenezewe mazingira, hapo watu waanze kujenga godown. Tutanufaika kama wilaya, watanufaika kama wakulima na mambo yataenda vizuri. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha sasa tunaendelea kusimamia utaratibu ambao Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza ameuweka wa kuhakikisha mbolea ya ruzuku inashuka kwa wakati. Wito wangu kwenu, msitoroshe mbolea kupeleka nje. Kuna akili mbovu za watu, tunaleta mbolea kwa ajili yenye ruzuku, mbolea ambayo tunailipia nusu ya fedha ambayo yeye analipia pale, alafu anatoa anaenda kuuza kwa bei ndogo kwa mtu ambaye hana uchungu na jasho ambalo limewekwa kwenye ile ruzuku. Lazima tusimamie maslahi ya nchi yetu na tuwe na uchungu na kile kitu, ili Watanzania tunufaike tunavyostahili na sio vinginevyo. Tumeelewana jamani? Kibona, umenielewa Starboy?
Nimekuelewa.
Nakushukuruni sana.
Asante.
Haya, yeye atakuja kupokea ripoti na wewe panga ratiba ya kuja kupokea siku hizi mbili hapa hapa. Mimi nataka Jumatano ya wiki ijayo nipate ripoti ya kila kitu mlichopanga hapa. Swala la vyoo, lakini wekeni hata kisehemu, hawa watu wekeni na mabenchi. Wakiwa wamekaa wametulia, hawa watu wana hela zao. Kama wanakulipa ushuru, si ndio wafalme wenyewe? Wekeni shedi, watu wakae mahali penye kivuli, si ndio jamani?
Naam.
Ndio. Au sio?
Ah.
Yaani hata kununua basi mimi nitakuletea bati, nitakutafutia bati. Bati 40 ili ujengee, sawa? Tumeelewana?
Naam.
Nitakutafutia bati 40. Sasa ole wenu ifike Jumatano hamjatengeneza shedi hiyo, mimi niwapatie bati. Sawa? Na zikizidi mnaongezea.
Sawa.
Haya, nawashukuruni sana. Haya. Ni kweli kwamba mkoa wa Songwe mwaka huu umepata mazao mengi sana maradufu kuliko kiwango ambacho kilikuwa kimekadiriwa. Wakulima wamelima sana, pembejeo za kilimo na hasa zile za ruzuku ikiwemo mbolea zimetolewa kwa wingi, na kwa hiyo wakulima wameweza kufanikiwa kuvuna zaidi. Kikubwa ni nini? Kwa sababu tumevuna zaidi ya tani 1,900,000, wakati mahitaji yetu ni tani ya mkoa kwenye matumizi ni tani 360,000. Unaweza ukaona tuna ziada ya zaidi ya tani 1.5 milioni. Hizi tani ni nyingi, na kwa hiyo tutegemee kwamba tunapotangaza ununuzi wakulima wengi walete mazao kwa wingi, ndicho alichosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na sasa mpango ni nini? La kwanza ni kuhakikisha NFRA na wao wanatusaidia kwa kuongeza kasi ya kuleta vifungashio. Lakini la pili kwetu ni fursa. Halmashauri wana magodauni hayo, unaona ulitegemea kwamba yangejaa leo mzigo, lakini nyinyi wote ni mashahidi, mmeingia mmeona yamejaa yote, na wananchi bado wanalalamikia magodauni, mmewasikia. Halmashauri wanakwenda kujipanga kuongeza godowns nyingine kwa sababu wameona ni fursa, ili mwakani tusipitie changamoto kama hii, na ndani ya miaka miwili mitatu tuwe na uwigo mpana wa uhifadhi kuliko ilivyo sasa. Ndio malengo. Lakini kuhusu hizi changamoto, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema vizuri sana. Kweli ya vifungashio tumechukua, wamesema kuhusu kuchelewa malipo kuja taratibu, na lenyewe tumelichukua, naenda kulifanyia kazi. Mkuu wa wilaya mmemuona, yuko timamu, yuko imara, ni hodari. Yote yale ambayo yanahusu eneo la hapa na hasa shilingi 300, sio la 1500 ni makubaliano, na hakuna mkulima mfanyabiashara ambaye amegomea, hawana shida. Hapa ni swala la shilingi 300 ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amewaambia hapa kwamba Wanakwenda kukaa, watajadiliana, watafikia muafaka. Ndio maana ya serikali sikivu inayosikiliza wananchi na inayokubaliana na wananchi namna nzuri ya kuenenda. Kwa sababu bila kutuchangia chochote hapa tutabakia tunachafua mazingira, mazingira yatakuwa magumu. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi pamoja na timu ya wilaya ni kuhakikisha sasa hapa panaboreshwa ili huduma zote ziwepo. La pili, watenge eneo lingine kwa ajili ya watu binafsi kujenga magodauni kwa wale wataoona ni fursa wanataka kuitumia. Na sisi tuendelee kuongeza magodauni ili fursa hii wote tunufaike nayo.
Ni kwa ajili ya kuisaidia halmashauri na wananchi wake, ndio lengo hasa zaidi, na kuondoa utegemezi wa halmashauri, kuiwezesha halmashauri kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi. Hilo ndio lengo mahususi. Tunapozungumzia swala la shilingi 1500 kwamba wameikubalia, shilingi 1500 ni ile ambayo inakuwa inatozwa kama ushuru wa kusafirisha lile gunia lenye ujazo wa kilo 100 kupeleka nje ya wilaya yetu, nje ya wilaya yetu. Lakini katika mazingira hayo hilo halina shida, kwa sababu hata tulivyokuwa tumeiweka ikaenda shilingi 2000 tulishusha tukaja shilingi 1500 ambayo inatumika mara pote na tujapokea malalamiko ya aina yoyote. Sasa hii ambayo tumeikuta hapa inazungumzika shilingi 300, nayo pia tumeisikia muda huu tulivyofika hapa. Sisi kama halmashauri na mimi kama kiongozi tulipanga ratiba yetu mahususi kabisa kwamba leo tutakuwepo kwenye ili soko la Kakozi, kwa maana kwenye magodauni hapa ambapo NFRA wanaendelea kufanya manunuzi ya kupaki mzigo ambao itakuwa ni hifadhi ya chakula ndani ya nchi yetu, kwamba tuweze kufika tufanye mazungumzo na wapangaji kwenye magara yetu, kwa sababu wako wengine ambao wanaleta shida ya kutoa malipo yao tangu mwaka jana hawajalipa, na hawa wengine wanaonunua. Kwa hiyo hawa ambao wamezungumza ni katika maana ya wafanyabiashara wadogo, hiyo shilingi 300. Sasa madam tupo hapa na tumekwisha sema tangu awali kwamba tuna kikao na wao, kwa tutazungumza, tutasikiliza nini wanachomaanisha, yani maumivu yao kuto kuipokea kwao hii shilingi 300 kunatokana na nini, watuambie, ili hicho watakachokuwa wamekieleza na sisi kama viongozi tutatafakari tuone, je, inastahili kuiondoa kama sehemu ya tozo ambayo inaweza likaitwa ni kero, au inapaswa tuipunguze ili tuweze kuridhiana. Make ni sharti upande wa wao na upande wa kwetu tuwe sawa, kwa sababu wote sisi tunatoa huduma, wao wanapatiwa huduma, sisi tunatoa huduma. Kwa hiyo sasa hizi huduma zinatakiwa ziwe na uwiano, ziwe na usawa, kusiwe na upande ambako kuna yumba.